Kubwa, ili uweze kumiliki uchumi ni lazima uwe na sadaka.
Amina.
Marekani anaonekana ni taifa kubwa. Marekani anatoa sadaka, ili fungu la kumi mnaoliona hivi. Marekani anatoa kama Marekani. Wewe Tanzania unatoa? Wewe Dorcas mpaka wafunge greda. Alafu unataka kuwa tajiri? Tuachane tu ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Wenzetu wa upande wa pili wanafanya sana ibada za sadaka, lengo na kusudi ili wamiliki na kutawala uchumi.
Amina.
Kwa hiyo sisi tulichozidiwa tu ni maarifa, lakini nataka tu kusema kwamba nguvu ya kumiliki uchumi ndani ya kanisa sio kwamba ni ngumu sana kukomboa. Hapana, bwana, mimi nawakomboa hapa. Ni ufahamu kwa sababu hamfuati.
Amen.
Nasikia, lakini ni hilo tu, ibada, utii. Mtume anatoa maelekezo. Wewe utapataje uchumi? Tumekuambia kwamba sadaka yako haitoshi hata kuku. Unajua ifike sehemu. Wewe unataka kumiliki gari. Sadaka ili uweze kubarikiwa, hata damu ya kuku tu huwezi kufikia. Huwezi
kufikia.
Kufikia.
Ya ng'ombe asiye na manyoya.
Uko kabisa.
Kuku huwezi. Na ili uweze kuwa bilionea ni lazima utumie damu inayotokana na ng'ombe asiye na manyoya. Unataka kuuliza hilo nisikufiche?
Tuliookoka.
La, ndio hiyo damu tunayotumia, ng'ombe sio na manyoya. Au mfahamu ng'ombe sio na manyoya? Yesu si ndio damu yake tunayotumia?
Amen.
Au bado hujanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa nini Mungu ng'ombe alikuwa ni wake, mbuzi alikuwa wake, kuku kwa nini asipeleke msalabani kuku?
Amen.
Kwa nini alimpeleka mwana wake wa pekee, ng'ombe asiye na manyoya? Bado hujanielewa.
Nimekuelewa.
Acheni, fungukeni ufahamu.
Amina.
Kwa hiyo wewe leo hii ukidili na kuku, ukidili na mbuzi, ukidili sijui na ng'ombe, unajichelewesha. Manake hivi visadaka aina ya viwango vyake haviendani thamani na damu ya msalabani.